Bodi ya filamu nchini kwa kushirikiana na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imeendesha harambee ya kuchangia gharama za kuwawezesha washiriki wa tamasha la utamaduni kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Jam Fest itakayofanyika nchini Uganda kuanzia Septemba 7 hadi 16. Akimwakilisha Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kaimu mkurugenzi katika idara ya sanaa Lea Kihimbi amewataka wadau wa sanaa kuendelea kuwachangia wasanii watakaowakilisha Tanzania katika tamasha hilo.
Tokeze kuchangia tamasha la Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo kimsingi tunawakilisha utamaduni wetu wa Mtanzania kwa nchi yetu ya Afrika Mashariki. Tujivunie utamaduni wetu kwa sababu utamaduni ndio maisha, utamaduni ni roho ya taifa lolote.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa bodi ya filamu Joyce Fiso, ambaye ni mjumbe wa kamati ya maandalizi, amewataka Watanzania kutumia fursa ya tamasha hilo kutangaza utamaduni na kujiongezea kipato, huku mmoja wa wadau wa sanaa akitoa maoni yake kuhusu matayarisho ya wasanii hawa.
Mpaka sasa tuna watu wapatao 246 ambao wengine watakuwa kwenye mabanda ya maonyesho, wengine watakuwa kwenye mabanda ya biashara. Kutakuwa na filamu za Kitanzania ambazo zitaonyeshwa, lakini vile vile.